Lakini tunampa pole pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama mlivyosikia ameguswa sana na msiba huu na serikali nzima kwa ujumla. Na sisi kama serikali tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, tunaendelea na taratibu za kushirikiana na familia kuhakikisha kwamba tunamhifadhi mwenzetu katika nyumba yake ya milele kwa heshima kubwa. Na wote mnafahamu kwamba Mheshimiwa Lowassa ametoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa hili. Na mimi nitakumbuka kipindi kile ambacho alipata kuhudumu kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo kubwa ambalo sitalisahau, alianzisha ule mkakati wa zao moja wilaya moja, ili kuhakikisha tunainua uchumi wa taifa, lakini tunakuza mazao ya biashara, lakini na mazao ya kilimo tunayageuza pia kuwa mazao ya biashara. Kwa hiyo kwa kweli Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua kiongozi, ameamua kumchukua mzalendo wa taifa, ameamua kuchukua mtu ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa ustawi na maendeleo ya taifa letu.
Ni alama gani tunaweza tukasema ametuachia?
Uzalendo, utu wema, mapenzi kwa Watanzania, umoja, mshikamano. Kwa hiyo tunajifunza mengi kutoka kwake.
Asante.
Asante.
Ambayo utayawasilisha kwake kama changamoto, atahakikisha yanafika mwisho, yanapata majawabu, na kama kuna changamoto ya majawabu mnajadili na kushauriana juu ya utatuzi wa changamoto zile kufikia kwenye majawabu. Siasa si shughuli tambarare kwamba labda kila siku ukiamka utakuta mambo yanakwenda sawa. Utakumbana na changamoto nyingi sana. Unapokosa kuwa mvumilivu, unaweza ukachukua hatua ambazo zinaweza zikaleta madhara ambayo yanaweza yakasababisha madhara kwa maana ya kwako wewe binafsi, lakini hata kwa wananchi ambao wanakutegemea katika kutimiza yale majukumu ambayo umepewa. Kwa hiyo niseme hayo matatu ndio mambo ambayo ninaona ni makubwa ya kujifunza kwa mzee, na tutamkumbuka sana kwa hayo.
Mheshimiwa Masauni, Marehemu Mzee Lowassa alikuwa ni anatoka jamii ya Wamasai. Wewe ni waziri wa mambo ya ndani, una chochote cha kusema kuhusu masuala yanayoendelea Zanzibar kule katika Wamasai kuondolewa vile vitu vya mila zao, chochote?
Unajua hapa tunakuja kwenye
Naam, najua, lakini kwa nafasi yako
na mimi nimezungumza sifa za mzee. Zinastahili sifa hizi za mzee hasa kwa vijana wa sasa hivi, wanasiasa wapya wazijue, kwa sisi ambao tumefahamu mzee. Ukitaka nizungumze mengine yakasahulika haya mambo ambayo ni muhimu kwa sasa kama tutakuwa tunamtendea haki.
unaona inafaa au hayafai?
Mimi nakubaliana nawe, ni waziri wa mambo ya ndani. Milango yangu iko wazi wakati wote kwa jambo lolote. Kama kuna jambo lolote linahitaji ufafanuzi kuhusiana na masuala yanayohusu wizara iliyopewa, wakati wowote milango iko wazi kwa kutumia majukwaa maalum. Kwa hiyo niombe kwa leo, kwa sababu hapa tumekuja kwenye msiba, tujikite katika jambo hili la msiba.
Asante.
Lakini kwa ufupi tu nataka nikwambie kwamba nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na mujibu wa sheria. Kila mtu ana uhuru wa kufanya analotaka, ni mradi sheria. Ana uhuru wa kuishi anapotaka, ana uhuru wa kuenda anapotaka. Kwa masuala ya ukabila ni mambo ambayo hayapo katika Tanzania. Si misingi ya waasisi wa taifa hili, Mzee Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wala si spirit ya muungano. Tunasifiwa sasa hivi duniani nzima kwamba ni muungano ambao umedumu kwa miaka mingi, tunaishi kwa udugu bila kubaguana, mtu kwa kabila yake, kwa rangi yake, kwa dini yake, kwa jinsia yake. Kwa hiyo sisi kama viongozi, kwanza, jambo la kwanza kuhakikisha tunasimamia na kuilinda katiba tuliohapa kuiheshimu, ambayo imeeleza bayana. Kwa leo ukija hapo ukinizungumzia habari ya huyu mnani, huyu mkabila gani, mimi nakushangaa kwanza, kwa sababu hayo hayapo Tanzania.
Lakini yametokea Zanzibar.
Sasa yametokea vipi? Kitu gani tatizo? Hatua gani zimechukuliwa? Hizo ni hoja ambazo zinahitaji sasa tukae tuzungumze, kama una issues tuzungumze tuweze kuzifafanua. Lakini ninachozungumza ni kwamba misingi Misingi ya serikali hii ya Dr. Samia ni kuendeleza sera na maono ya waasisi wetu, katiba yetu na sheria ya usawa, umoja, ushikamano, udugu wa taifa hili. Na ni nchi ambayo haijawahi kuona ubaguzi na wala haitakuwa na ubaguzi. Hilo nataka nihakikishie kwamba serikali hii itaendelea kulisimamia. Kama kuna changamoto zozote, basi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana.
Asante.